Kiza totoro kikawakaribisha Wakenya kwa siku mpya, umeme ukifanya safari tofauti kuanzia mwendo wa saa 11 alfajiri. Kiini chake kulingana na kampuni ya Kenya Power kikiwa hitilafu ya mitambo yake katika mtambo wa Olkaria Nairobi ambao unadhibiti umeme katika maeneo mengi nchini. Biashara zikitatizika kote nchini, hasa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, ambapo ingawa jenereta zake zikiwaka mara moja katika kitengo cha usafiri wa hapa nchini, umeme haukurejea kwa muda wa dakika 20, na hivyo ndege za kampuni mbili zilichelewa kufanya safari za Eldoret na Kisumu. Katika bandari ya Mombasa, mashine mpya za kupakua mizigo zilikuwa hazitumiki kwa kuwa haziambatani na umeme wa jenereta. Hali hiyo ikipelekea wanabandari kutumia suhula za meli kupakua, lakini ikichukua muda zaidi. Nao wafanyi biashara wadogo wadogo hawakusazwa. Mjini Mombasa, Kakamega, Malindi na kwingine, wachoma vyuma wakikadiria hasara.
We are suffering a lot because of the generator in expense, and all my people are sitting without work because we can't do anything.
Kwa hivi sasa tumepoteza karibu 300,000 kulingana na ile pesa tunaingiza hapa jua kali.
Bei za huduma muhimu kama vile kunyolewa na ususi wa nywele zikipanda kwa waliobahatika kupata maduka yenye jenereta.
Kawaida mimi hunyolewa hapa kwa shilingi 100, lakini leo naona naambiwa 300 sababu ya mafuta.
Nimesikia vibaya juu sina macustomer wa photocopy, kazi imekuwa mbaya sana.
Umeme ukirejea jijini masaa ya dhuhuri, lakini kwa kuwa maji yaliyomwagika hayazoleki, hasara ya mchana kutwa idhahiri. Hii ikiwa mara ya pili kwa muda wa miezi miwili kuwepo kwa ukosefu wa umeme nchi nzima, kampuni ya Kenya Power ikijitoa kimasomaso na kusema kuwa hitilafu hizo hazikutarajiwa. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.